Haya mzee, anza.
Haya, mimi jina langu ni Peter Mtesigwa. Mimi ni Mtanzania na nilizaliwa huko kisiwa cha Ukerewe ambayo sasa ni wilaya kamili, wilaya ya Ukerewe nchini Tanzania. Na nilizaliwa mwaka na miaka mingi kidogo, nilizaliwa mwaka 1947. Tarehe naambiwa tarehe 31 mwezi wa Januari. Naambiwa kwa sababu mimi sikujua siku hiyo kwamba nimezaliwa leo au vipi. Kwa hiyo ninaambiwa na mama yangu, niliambiwa na wazazi wangu na imeandikwa. Bahati nzuri nilipozaliwa kulikuwa na kanisa pale, sasa kuna kuandika kwa ajili ya ubatizo na vyeti vya ubatizo vinaonyesha hivyo. Ninafurahi sana kila ninapokiona kile cheti. Nilikuwa mtoto wa tatu kuzaliwa. Mama na baba yangu wamepata watoto kiasi 9 hivi, lakini bahati mbaya wawili walifariki wangali wachanga. Walionitangulia mimi wawili. Wa kwanza alikuwa dada, yeye yupo. Wa pili alikuwa dada pia, na watatu wale walifariki. Wazazi wangu kwa hakika hawakukaa Ukerewe tangu awali, walikaa kisiwa kingine kinaitwa Ukara. Sasa hii inapendeza sana, wilaya ile ni wilaya ya visiwa vingi. Lakini kikubwa kuliko vyote hivyo ni Ukerewe ambayo inajulikana kama Ukerewe, kisiwa kikuu cha Ukerewe. Lakini viko visiwa vingine Ukara, vingine Kamasi, kuna visiwa vingi zaidi hata ya 40 vinaunda wilaya ile. Vingine havikaliwi na watu, mawe tu mazuri, unakwenda pale unaangalia mandhari. Vingine wanakaa wavuvi wa msimu alafu wanaondoka. Vingine bado havijakaliwa sana na ni vizuri ajabu ukienda kuangalia. Basi mimi ni mtu wa kisiwani kwa hakika. Basi baada ya miaka 7, mnamo mwaka 1954, wazazi wangu walinipeleka shule moja ndogo karibu na hapo nyumbani kwetu. Ilikuwa shule inaendeshwa na wamisionari wa madhehebu ya Katoliki. Nikasoma pale darasa la kwanza mpaka darasa la 4, na mnamo mwaka 1958 nikafaulu, nikaendelea pale pale katika eneo lile katika shule ya darasa la 5, shule ile ile darasa la 6, la 7 na la 8. Sasa wakati ule kulikuwa na mfumo kwamba madarasa inaitwa shule ya msingi au primary school, na madarasa yaliyofuata mpaka darasa la 8 ilikuwa inaitwa middle school, na baada ya hapo tena mtu nakwenda sekondari. Sasa shule nilikosoma mimi ilikuwa na madarasa 8. Bahati haikuwa mbali sana na nyumbani, kwa hiyo ilikuwa ni kiasi cha kutembea tu mwendo kama nusu saa hivi, halafu nafika shule, mnasoma, jioni mnarudi. Niliyapenda maisha yale kwa sababu nilikuwa na rafiki zangu tuliokuwa tunatoka sehemu mbalimbali katika maeneo yaliyokuwa yanazunguka shule ile, na kama kawaida ya watoto kulikuwa na marafiki mle, kulikuwa na wakati mwingine mnashindana, mnazozana pale, ubishi ule wakati mwingine unaleta vita kidogo, lakini mara nyingi pia mnafurahia tu kwamba mko pamoja. Wakati mwingine mnaunda jeshi, watu wanaopita njia hii, wanaopita njia hii, mnapeana pale changamoto. Basi mtu kama hakutimiza changamoto inakuwa tabu siku hiyo kupita hata kwenda nyumbani. Baadhi ya marafiki zangu waliwahi kuacha shule kwa sababu hiyo, kwamba walikuwa wanatishiwa kila siku kwamba leo hampiti hapa. Basi wanaona lo, wanyonge sisi, afadhali tukae nyumbani kuliko kwenda kupata mateso kwa hao jeshi kubwa linalotushinda. Lakini kwa kawaida kulikuwa na mara nyingi ilikuwa siku za furaha. Ila kitu kimoja kilichokuwa kwa kweli kinaleta furaha na changamoto ya ushindani wa namna fulani ilikuwa ni mchezo wa mpira wa miguu. Mnaunda timu, watu wa kijiji hiki na watu wa kijiji kile. Aha, mnacheza pale, basi timu zinashindana pale. Na mimi kwa kweli nilikuwa mtundu kwamba ilikuwa inanichukulia muda wangu sana saa za jioni, kiasi kwamba kurudi nyumbani wakati mwingine nilikuwa siwezi kuwahi. Siku zote nilikuwa na matatizo na baba yangu na mama, wananitafuta na mimi nawakwepa hivyo hivyo. Basi wanatafuta huko, mimi nimesharudi nyumbani. Wakirudi nyumbani nikasirikia, mimi lakini kwa nini mnataka kuniadhibu na mimi niko hapa tayari? Kumbe wao walikuwa wakinitafuta kule wakijua kwamba sijafika nyumbani. Basi tukaenda hivyo.
Nimemaliza mtihani wa darasa la 8 pale mwaka 62, nikaenda shule ya sekondari ya Nsumba. Kwa kweli ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuvuka kisiwa. Sasa unakaa ndani ya meli ile, alafu nafika katika bara kule, unakuta mji mkubwa, mji wa Mwanza. Basi ilikuwa ushamba wa namna fulani kwa kweli, kwamba umeingia mjini. Vitu vingi vilikuwa vinanitatiza kwamba sasa vitu ambavyo nilizoea kwa mfano kule nyumbani, kwa sababu ni kisiwa cha neema kwa kweli kwa upande wa vyakula, viazi, matunda ya kila namna, samaki hawa, mboga za majani, si vitu ambavyo nilikuwa nadhani vinauzwa. Mimi nilidhani vipo tu, watu wanachukua wanakula. Sasa nafika mjini nakuta wanauza mapapai, wanauza machungwa. Sisi tumezoea machungwa, tunachuma, tunacheza mpira, yakitushinda tunayatupa huku na kule. Sasa tunakuta mjini wanauza vitu hivi, nikashangaa kweli. Sasa watu kwa nini wanauza hivi vitu? Ilinipa tabu kuja kujua kwamba kumbe hivyo nilivyokuwa nadhani ni vyakula tu vya kutupwa, ni biashara. Watu wengine wanatumia hiyo kuweza kunufaika. Basi ushamba ukawa ni ushamba, lakini angalau niliweza kujua kwamba kumbe mambo ambayo mara nyingi tunayachukulia kwamba yapo, watu wengine wanayaona kwa mtazamo tofauti kidogo. Basi ilikuwa mambo mengi. Nilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kuona magari mengi ndani ya mji. Pale tulipokuwa tunakaa na shuleni kwetu walikuwa wanakuja wakaguzi wa shule, na wakati mwingine mapadre wanakuja pale, tunaona pikipiki tulizoea kiasi pikipiki, ingawaje si nyingi, lakini magari kiasi cha kuwa niliyoyaona mjini ilikuwa inanitisha kidogo. Basi hata kutembea ikawa ni tabu, kila ukitembea ukiona gari unajaribu kufikiria labda inanifuata mimi sasa hivi, ili kumbe wao wana taratibu zao, wanakwenda wanakata kona vizuri, wanaashiria mahali pa kupita. Basi na bahati nzuri shule sasa, au bahati mbaya kidogo kwa namna fulani, shule niliyokwenda sekondari haikuwa karibu na mji, kwa kiasi maili 6-7 hivi. Shule ya St. Mary's Nsumba Secondary School ilikuwa kiasi kama maili 6-7 hivi kutoka mjini. Kwa hiyo vurugu za mji za magari pia nilikuwa sizioni mpaka labda tunapofunga shule au ikifika Jumamosi mnaruhusiwa kwenda kutembea mjini, basi unakwenda na wenzako. Nilikuwa na rafiki yangu kila mara alikuwa ananiambia, mshamba wewe, tukupeleke mjini leo. Basi tunakwenda kule. Kwa kweli nilikuwa mshamba namna fulani, ananikamata mkono hivi hivi, maana usije ukapamiwa na magari. Sikuzoea magari, mimi nimezoea machungwa kule nyumbani kucheza mpira kwa uhuru kabisa bila kizuizi. Lakini hapa mjini huwezi kufanya hivyo. Barabara nzuri ndio, lakini utembei barabarani, unatembea upenuni mwa barabara. Hiyo inalipiwa na gari. Ukitembea garini pale utakupamia, na ukishindana na gari basi tena gari litakushinda. Kwa hiyo inabidi wewe mwenyewe uchunge namna ya kutembea. Basi mnapita upenuni kwenye majumba ya wenye maduka, ndio njia yenu, sio barabara ile. Mimi kule kijijini nazoea barabara ni njia ya binadamu. Njia hizi za miguu ni njia za binadamu. Baiskeli ikija basi wanakuona, wanaweza kukupisha. Hata baiskeli inaweza kukupisha, lakini mjini sivyo. Wewe ni wajibu wako kupisha magari. Kwa hiyo alikuwapo mambo mengi ambayo kwa kweli nilikuwa nafurahia maisha, yananielimisha ulimwengu mpya wa namna ile. Labda nizungumze kidogo kule kijijini tulivyoishi, hata kabla ya shule na pengine baada ya shule. Basi siku kama mkwenda shule siku za Jumamosi na Jumapili, mnakaa pale, tulikuwa na mifugo michache, mnachunga mifugo pale, mnachunga ng'ombe, mnaangalia mbuzi wanavyokwenda, na wakati mwingine mnajisahau, mnaanza timu zenu za mpira. Mpira ulianza zamani hata huko kijijini. Machungwa yale ndio ilikuwa mpira wetu sisi. Basi mnaweza mkajisahau, mbuzi wakaenda kwenye mashamba ya watu wakala vitu, na ninyi mnaendelea na mchezo. Sasa mwenye shamba akija na kweli vitu vimeliwa, mnacharazwa bakora kidogo pale, basi tena ndio mambo yanakuwa hivyo. Na wakati mwingine mnapiga mieleka. Wakati mwingine mimi sikutoka sehemu karibu sana na ziwa, lakini ziwa halikuwa mbali. So wakati mwingine tulikuwa tunakwenda ziwani pale, kwenye pwani ya ziwa pale, mnaanza mieleka. Mtu anatupa mchanga, alafu anaweka kiganja chake nyuma ya kiganja, ule mchanga unakaa pale. Sasa nautembeza kati ya watu. Yule atakayepiga ule mkono, mchanga ukianguka, basi maana yake ni kwamba sasa ni ishara kwamba mwanze mieleka naye.
Sasa wakati mwingine mimi nilikuwa mdogo naogopa hawa vijana wakubwa wanakuja na watupa ule mchanga, wananiambia haya, wewe ndiye mwenye ubishi sana wewe. Maana wakati mwingine nilikuwa mbishi. Wanakuja kwangu wanatafutia visa tu, basi tunakorofishana kidogo, wananipiga mieleka hapo basi. Lakini nadhani ilikuwa ni namna mojawapo ya kunikomaza pia kwamba maisha kwa kweli ndivyo yalivyo. Huwezi kila wakati ukakutana na watu na wajua tu mambo yote, usikutane na tatizo hata moja, matatizo yatakuwepo. Kwa hiyo kwa namna fulani ilikuwa ni namna nzuri sana ya kuweza kuniimarisha katika maisha. Halafu pia kwa sababu tulikuwa mbali kidogo na ziwa, sikuwa mjuzi sana wa kuogelea. Sasa siku za mwanzo zile katika kujaribu kuogelea, naona maji yako pale, naogopa, jamaa ananiambia ingia humo ndani, ananivua nguo, tunaingia mle ndani. Wananiambia usiwe na wasiwasi, hutazama. Wananipeleka mbali kidogo, wanajua hapa hata kama tukimwachia hatazama kweli. Alafu wananiachia sasa. Basi mimi natapatapa mle ndani ya maji, sijui nifanye nini, maana waishaniacha kule na mimi kupiga piga miguu nilikuwa sijajua. Lakini mwisho ilinibidi nijue kuogelea kwa sababu hiyo, kwamba kwa kweli namna nzuri ya kujua kuogelea ni kuogelea, tofauti na kusoma tu jinsi watu wanavyoelea, watu wanavyoogelea. Kwa kweli maarifa ambayo yanapatikana kwa uhakika na kwa uhalisi zaidi ni yale yanayotokana na kutenda makosa. Unapokuwa unatenda kidogo alafu unajirekebisha, basi unakwenda mbele. Ni falsafa pengine zilikuwa za kitoto, lakini ndio kweli wa maisha ulivyo. Kwa hiyo ilikuwepo michezo ya namna hiyo ya kuogelea, changamoto hizi za kupiga mieleka, wakati mwingine mnafanya tu utundu, mnakwenda kuna mahali mmekuta mananasi yameiva shamba la watu, nani mnayataka yale, lakini mnajua kwamba huyu mwenye shamba lile hawezi kuwaruhusuni kuwapeni zawadi. Basi mnatafuta namna fulani ya kuchukua nanasi moja au mawili hivi mwende mkagawane kule ili msijulikane. Mkijulikana tena hiyo bahati mbaya sasa. Sasa juu yenu kuangalia jinsi mtakavyofanya. Utundu wa kitoto kweli kweli, lakini ndio maisha yalikuwa yanakwenda hivyo. Sasa kitu kingine katika familia yangu nilijikuta ni mimi tu mtoto wa kiume. Wengine wote walikuwa wasichana. Kwa hiyo wakati mwingine nilifanya kazi nyingi tu bila hata kubagua, bila hata kujua kwamba hizi katika kawaida za Kiafrika, bahati mbaya tuna kawaida hizo mila za Kiafrika kwamba kuna kazi zingine unakuta binti ameachiwa, alafu kazi zingine za mvulana, kuchunga ni kazi ya wavulana kwa mfano katika sehemu za kwetu, lakini kujenga nyumba ni kazi za wavulana, lakini kupika, kazi za jikoni unakuta ni kazi za wanawake. Mimi hiyo sikuijua kwa sababu kwetu nilikuwa peke yangu pale. Sasa na wote wale walinishirikisha kama sehemu yao. Kwa hiyo nikawa ninashiriki hivyo. Sasa wakati mwingine nilipokuwa sasa nimekwenda shule darasa la 5 la 6 kule, ni wenzangu wakija kunitembelea nakuta, wewe bwana vipi leo anapika? Mbona anapika yuko jikoni? Mimi nashangaa kwa nini hawapiki wao na mimi nawapikia. Wanakula tunakula tunakwenda vizuri. Kwa hiyo sikuwa na matatizo makubwa sana, na dada zangu walinipenda sana kwa kweli, kwamba nilikuwa siwezi kuchagua kazi kuonyesha kwamba mwanaume atakuwa hivi, mwanamke anakuwa hivi. Kiburi kile kwa kweli nilikuwa sina. Wao wakijua wana safari zao au wana shughuli nyingine, labda amekwenda mbali, nyumbani wanajua kutatengemaa, kutakutwa kitu, kila kitu kitakwenda sawa. Hata kama ameniacha mimi pengine labda dada zangu wawili wadogo au mmoja, tunafanya kazi vizuri tu, tunaendelea. Na wazazi wetu walitupenda kwa kweli, ingawaje wakati mwingine tulikuwa watundu, lakini kama kawaida ya watoto inabidi mzazi wakati mwingine akunje uso kidogo ili muweze kujua nalolitaka. Kwa hakika tulijitahidi kwa kweli vizuri. Kitu kingine ambacho nadhani ni kizuri nikiseme ninachokikumbuka, baadaye kwenye darasa la pili hivi alikuja mvulana mwingine wa ndugu zetu waliokuwa wanakaa kijiji cha mbali. Sasa kwa kuwa walikuwa wanakaa mbali, asingeweza kutoka kule na kuja shule kila siku. Kwa hiyo akaja kukaa kwetu pale. Huyo tumekaa naye pale, na tangu tulipokuwa wadogo kiasi kile, mimi mpaka leo najiuliza mapenzi ya shule yale yalikuwa yanatokana na nini? Hata kama imenyesha mvua namna gani, hata ikanyesha mvua namna gani siku ile, sisi tutakwenda. Saa 12 asubuhi tumeshavalia kabisa siku ya shule. Na mama kama akituwekea vikwazo pale tunamkimbia, tunakimbilia shule. Sasa wanashangaa, tulikuwa tunapita Karibu na kanisa ili kwenda shule pale, wakati mwingine tunakuta mapadre wa pale hawajafungua hata milango ya kanisa. Na watoto wawili wanatoka wapi? Mwishowe wakatafuta katafuta wakamfahamu mzazi wetu. Basi kila wanapokutana wanasema wale Waswahili wawili wanaowahi asubuhi wako wapi? Hawajambo. Basi ikawa ndizo salamu kila walipokuwa nakutana na wazazi wetu na walimu. Yalikuwa ni mapenzi ya ajabu ambayo kwa kweli sijui kwa nini, sijui tulikuwa tunavutwa nini, lakini tulikuwa tunapenda shule. Kwa tukifika kule, wale marafiki zetu wale tunavyocheza nao, tunavyojaribu kupeana hadithi, matukio ya huko kwao, matukio ya huko kwetu, tunacheza ile saa, tunaingia darasani mle, tunajifunza zile hesabu, kuimba kule, kutembea hii na niki askari na vitu vya namna ile. Maana kulikuwa na utaratibu kabla mjaingia madarasani, mnajipanga mistari, alafu mnakaguliwa usafi ndio mnaingia. Basi yote hayo yalikuja yakakaa katika hisia zetu kwa muda mrefu. Siku za Jumatatu mnahakikisha mmekuwa safi kwa sababu kulikuwa na ukaguzi. Kwa hiyo Jumamosi ile mnahakikisha hata kama hakuna sabuni, mtamdai mzee mpaka aitoe sabuni mahali, na kama ameitoa mahali, basi mnafua nguo zenu vizuri. Masuala ya kufuliwa nguo kwa kweli tuliachana nayo muda mrefu tu. Sidhani, sikumbuki kama labda tulipokuwa wagonjwa ndio labda mama au dada wakubwa walikuwa wanaweza kutusaidia kufua nguo zetu, lakini vinginevyo wenyewe tulikuwa tunafanya kazi hiyo. Sasa tukawa hatuna pasi pale nyumbani. Pasi ya mkaa ilikuwa tunaenda kuazima kwa jirani mbali, lakini tunajitahidi, tunaitafuta ile, tunakuja tunanyoosha. Kuna wakati fulani tulikuwa tujazoea sana, tukachoma nguo zetu kiasi, lakini kumbe kutokana na kuchoma nguo ndio tukajifunza kwamba kuweka moto mkali sana wakati mwingine ukizidi, basi nguo badala ya kuifanya kuwa safi na kuwa chafu. Lakini tukawa tunajivunia kuwa safi. Nguo zetu zinakuwa safi pale, na wazazi walikuwa wamejitahidi, wametushonea jozi angalau nakuwa na kaptura mbili na shati mbili za shule. Basi tulikuwa tunajivunia sana kuzivaa zile. Halafu hizi timu za mpira tukawa hodari, tukaanza kuwa sisi makapteni wa mpira ile. Timu za kwetu, timu ya kijiji chetu na mtaa wetu ule tukawa tunaziongoza vizuri, tunachukua majina ya wachezaji wakubwa wakubwa tulikuwa tunawasikia redioni, tunajipachika majina yale na kuwapachika wenzetu. Tulikuwa tunaona kitu fulani cha kuiga katika maisha, na angalau kwa upande wa mchezo na upande wa masomo pia. Tunamkuta labda siku za Jumamosi mnajipanga tu mahali, kama hamkucheza sana au umecheza umechoka, basi mnakaa pale mahali uwanjani pale, mmoja anaanza kuwa mwalimu, mnaimba pale, inakuwa zamu kwa zamu namna ile, fimbo zinatembea kidogo kwa wale watukutu, lakini mnamtii mwalimu. Basi mchezo wa kitoto ulikuwa unatupatia namna fulani ya furaha za kuweza kuishi na wenzetu, tunakwenda na maisha taratibu namna ile. Katika udogo wetu tulikuwa tunaweza kuona vitu, tunaigiza wazazi wetu, tunaigiza tu mapadre tulikuwa tunaona kanisani, wakati mwingine walimu tunajaribu kuiga wanavyofanya. Na wakati mmoja mwalimu alikuwa anapenda sana kuona michezo yetu, anakaa kwa mbali alafu anatusikiliza na tutazama. Nakumbuka yule ndugu yangu tulikuwa tunaishi naye alimwambia, bwana wewe utakuwa mwalimu mzuri sana wewe, kwa hiyo endelea. Na kweli akawa mwalimu katika maisha yake. Mimi kwa kusikia ndugu yangu anasifiwa kwamba atakuwa mwalimu, na mimi nikawa nakazana kuwa mwalimu mzuri. Baadaye katika maisha kweli na mimi nimekuwa mwalimu. Sasa kumbe hivi vitu tunavyoanza navyo kama wadogo vinajenga hisia fulani katika utu uzima. Kuna baadhi ya mambo ambayo mpaka leo niliyokuwa nayafanya ningali mdogo bado napenda kuyafanya. Wakati mwingine hata nikiyasahau najikuta tu nimeyafanya. Sasa sijui kwa nini nayafanya, lakini napenda kuyafanya. Kwa hiyo nadhani ni vizuri kwamba ukiwa na kitu katika maisha, hata kama ungali mdogo, usijidharau kwamba huna kitu. Hata watoto wana kitu tayari. Labda kwa upande wa maisha ya mwanzo nafikiri niweze kukomea hapa. Yako mengi ambayo tungeweza kusimulia hapa, lakini kwa kweli nadhani itatuchukua siku mbili tatu kabla sijamaliza hata huu utangulizi.
Asante sana, asante sana. Mimi ninalo swali moja.
Naam.
Ilikuwaje ulipofika Dar es Salaam mara yako ya kwanza? Ulionaje mji na magari yake na majengo yake? Ilikuwa mwaka gani kwanza?
Dar es Salaam nimefika mwaka 1968, 69 kwa hakika. Na wakati ule nimefika Dar es Salaam nilikuwa katika kambi ya kujenga taifa.
Tulikuwa na jeshi la kujenga taifa, kulikuwa na utaratibu wa serikali. Watu mkimaliza shule basi mnapitia kwanza katika mafunzo yale. Wakati wetu ilikuwa ni miezi 6, miezi 5, alafu wa sita mnakwenda kumalizia baadaye mkirudi. Sasa mimi nilikuwa Ruvu. Kwa tumemaliza kidato cha sita, kwa nimekwenda mpaka Bukoba huko nimemaliza kidato cha sita. Sasa tumeletwa Ruvu, nikaa pale baada ya kutoka Dodoma miezi miwili ya mwanzo tukaletwa Ruvu pale. Sasa tukapata nafasi siku moja kuja Dar es Salaam. Nimekuja, bahati nzuri ilikuwa ni tumeletwa kwa gari ya jeshi, basi nikatembea tembea kuona gari ya nani mji wa Dar es Salaam, nikaona kwa kweli majengo makubwa kuliko ya Mwanza niliyoyazoea. Lakini haikunitisha sana kama nilivyotishika nilipokwenda Mwanza siku ya kwanza. Sababu nilikuwa nimezoea majengo, nimezoea magari. Mji wa Mwanza ule nilipokuwa nasoma sekondari ya kidato cha kwanza mpaka cha nne, halafu kidato cha tano mpaka cha sita nikasoma Bukoba. Nilikuwa kidogo nina uzoefu na mambo ya mji ya kunitisha sana. Ila kwa kweli niliona ni jiji pana. Jiji pana na lilikuwa lina watu wengi na vurugu zake zilikuwa nyingi pia. Hilo ndilo ninaloweza kulisema kwa sasa hivi. Sasa nilipomaliza jeshi lile, tumemaliza jeshi, tunaambiwa sasa basi mafunzo ya jeshi yamekwisha, nendeni nyumbani. Wakati mkisubiri sasa mtapelekwa wapi baada ya kufuzu kisomo cha kidato cha sita. Sasa mimi nikaona nikaekae Dar es Salaam kidogo, nilikuwa na matatizo yangu mengine, natafuta kazi, natafuta sijui nifanye nini. Nilikuwa na rafiki yetu mmoja wa zamani tumemkumbuka, basi nikaja nikakaa kiasi siku mbili tatu hivi. Sasa ikawa tabu, maana nilipokuwa nakuja wakati ule nikiwa katika jeshi, ilikuwa mnakuja kwa motokaa, huna tatizo la kupotea. Sasa hapa hamna cha gari la jeshi, mimi mwenyewe nitembee mitaa. Kuna siku ya kwanza nilipotea. Alafu nikaenda polisi akaniongoza, tukafika kwenye kituo cha mabasi. Haraka haraka nikapanda basi kunirudisha kwa rafiki yangu. Kulikuwa na kupotea. Labda watu wanasema kupotea njia ndiko kujua njia. Baada ya kupotea hapo basi nikawa najua nikifika kituo kile, alafu nachukulia ramani pale sasa. Kila nikipotea narudi kwenye kituo kile kwanza, alafu ndio napiga kichwa kwenda wapi, alafu nakurudi pale tena. Ndio ikawa ni kituo changu cha kushikia ramani pale sehemu za Kariakoo, hii barabara ya Uhuru. Naam.
Asante sana.